Chifu, karibu katika mradi wa matengenezo ya barabara ya Nyasangero Genkuru ambayo ina urefu wa jumla ya kilomita 8, itachongwa jumla ya kilomita 8,
Sauti kidogo.
Itachongwa jumla ya kilomita 8, lakini pia itawekwa moramu nusu kilomita kwenye maeneo korofi. Nakumbuka mwaka jana katika matengenezo ya barabara kulikuwa na kipande cha kuanzia makutano ya barabara kwenda Nyamongo cha kilomita 2.5 kilikuwa kinasumbua sana. Kwa hiyo tukiweka moram mpaka pale kwenye ofisi za kijiji pale, na hapa tunaendelea kuiboresha. Kwa hiyo matengenezo yanaendelea na mkandarasi anayetengeneza hii barabara anaitwa Kebana Company Limited. Barabara matengenezo haya yana jumla ya shilingi milioni 17,700,000 ambao ni wastani wa shilingi milioni 1 kama na laki saba kwa kilomita 17 na laki saba ambapo 17.7, ambapo jumla kilomita 8 zitachongwa na nusu kilomita itawekwa moram. Mheshimiwa Mbunge, hii ni moja ya barabara nyingi ambazo zinaendelea kutengenezwa katika jimbo lako la Tarime. Tuna jumla ya wakandarasi wapatao 14 ambao wanaendelea na matengenezo katika jimbo la Tarime vijijini. Kimsingi utakumbuka katika bunge la bajeti lililopita mlifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kuwa mnaomba serikali iweze kuongeza bajeti ya barabara, na Mheshimiwa Rais aliitikia hilo kutokana na juhudi nyingi ambazo mlifanya wajumbe wa bunge, na hivyo ameongeza bajeti ya barabara kutoka bilioni 276 hadi takriban bilioni 790. Kwa ukiona ni kama zaidi ya mara tatu ya bajeti imeongezeka. Na huu ni mpango endelevu ambao utakwenda mpaka 2025 26. Lakini pia katika kata ya Nyarukoba, pamoja na hii tumepanga pia kutengeneza barabara ya kwenda Msege Mine ambapo tumekwisha itengea shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuitengeneza vizuri. Naamini kabisa kwa mwenendo huu kila itakapofika 2024, basi ninaamini tutakuwa tumefungua maeneo mengi ambayo yalikuwa hayapitiki. Baadaye tutakwenda pia tutaangalia barabara zingine, barabara Makabano Ketawasi ambayo inakuja kuingia katika senta yetu pale, jumla kilomita 4 zinafunguliwa. Ni barabara korofi sana tukutu, na ninavyoongea mkandarasi yuko site amekwisha fungua jumla kilomita 2.9, anaendelea na kazi. Asante na kukaribisha.
Mwenyekiti, kama hujui ni kwamba jimbo la Tarime vijijini tumepata fedha shilingi bilioni 1 na milioni 100, 500. Shilingi bilioni 1 milioni 500 imetoka kwa Mama Samia kuja kufanya kazi ya jimbo hili. Leo unaweza ukaona karibu kila, ulikuwa huwezi kwenda Katonga kwa gari kata ya Kuihanja. Leo unaweza ukaenda pale kwa gari. Ulikuwa huwezi kwenda Bumera, Kitenga, Turugeti kule Kemwita, lakini unaweza ukafika. Unaweza ukatoka hapa ukapita Nyamongo, ukapita Kibasuka, ukaenda Nkerege, ukaenda Manga, ukaenda Kiongera, ukaenda mpaka Mwema, ukaenda mpaka Sirari, nenda mpaka Pemba, pita mpaka Mbogi, uende kila mahali. Mama Samia oye!
Oye.
Hiyo kazi imefanyika. Na mimi nimesema Charles Maro amesaidia sana kusimamia miradi. Tulichoomba ni kwamba waongeze katika wilaya hii kwa sababu ni kubwa, waongeze mhandisi mwingine ili Tarime mjini wao na mhandisi wao na wao baki hapa vijijini tuendelee kuchapa kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini wananchi niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Mheshimiwa diwani anafahamu. Leo hata hiyo Kibaso mlikuwa mwezi kwenda wakati wa mvua, uongo kweli? Leo unaweza kaenda wakati wote na pikipiki. Kwa hiyo jimbo hivi unavyoona Kibaso imenyoka mpaka pale Nyamvara, inaenda mpaka Mangucho, utaenda mpaka Kegonga. Unaweza ukatoka pia ukaenda mpaka Itiro, nenda mpaka Nyankoni, nenda mpaka Kuigogo, unaenda kila kona. Na hiyo kazi ni kazi ya miaka 2. Tumwombee heri Mheshimiwa Rais Mama Samia aendelee kuwa na afya njema, hii kazi iendelee mwaka 2023 ili ikimpendeza aendelee kuleta fedha za kutosha katika eneo hili. Bado tunahitaji fedha. Kuna maeneo bado tunahitaji kuweka makaravati, kujenga madaraja, tuvuke sasa habari ya barabara za vumbi twende kwenye moram. Tutoke kwenye moram twende kwenye lami. Nimalize kwa kusema Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana.
Mpaka sasa hivi ndani ya kata yangu kila kona miradi inaendelea.
Kwa hivyo ni suala la kumshukuru sana Mama Samia pamoja na kumteua rais mbunge wetu ambaye ni Mwita Mwikwabe Waitara, ambaye ni mbunge ambaye haogopi wala hatishiki. Shujaa sana, tunampenda sana ndugu yetu. Lakini vile vile nipende sana kushukuru watu wote waliojitolea kwa ajili ya kukagua miradi inayozunguka ndani ya kata yangu.
Mbunge ambaye tunashirikiana na wewe kila siku kuhakikisha kwamba tunaletea wananchi maendeleo. Nishukuru meneja wa TARURA kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi tunamtia moyo na sisi tunamuunga mkono kwa kazi nzuri anayoifanyia Chama cha Mapinduzi na kuletea wananchi maendeleo.